Wakazi wa Maswa mkoani Simiyu wamelalamikia Mamlaka ya maji katika mkoa huo kupandisha bei ya maji kutoka shilingi 5600 kwa mwezi hadi kufikia 25,600 ndani ya miezi 2, wakilalamikia mabadiliko haya yamefanywa pasi na wao kushirikishwa. Rehema Evans anatueleza zaidi.
Wananchi wameeleza kuwa kabla ya kupandishwa kwa bei hiyo yalifanyika majadiliano na mamlaka ilipendekeza kupandisha bei hadi kufikia 17,600, pendekezo ambalo wananchi hawakukubali. Mamlaka ikaomba muda ili kujadili na baadaye walete mrejesho kwa wananchi, lakini hali ilikuwa tofauti ambapo mamlaka ilibadili bei ya maji hadi kufikia shilingi 17,600, bei iliyotumika kwa miezi 2 pekee, na baadaye kupandisha tena hadi kufikia shilingi 25,600 kwa mwezi.
Mwezi huu wa saba imekuja bili ya shilingi 25,600. Hapo sasa ndio ikawa kilio, kilio, kilio.
Yaani mimi nadai.
Usilie. Shilingi ngapi unamdai wewe bibi?
Nimekatiwa maji juzi, sina ya kuchota na watoto wanaenda shule.
Baada ya kusikiliza kero hizo, mkuu wa mkoa wa Simiyu akaagiza kushushwa kwa bei hadi kufikia shilingi 17,600 kwa mwezi, huku akiwasisitiza wananchi wasio na dira za maji kununua dira hizo ili walipe maji kutokana na matumizi yao.
Bwana mkubwa, hii 17,600 unakubaliana nayo ukubaliani? Niambie hapa hapa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Wewe jibu kwa ufupi, tunakubaliana na mambo ya mheshimiwa cha nayo sasa hivi.
Tunakubaliana nayo.
Na hii bei hapa ni mimi na wenzangu na viongozi wa chama tumeenda kifua.
Inaelezwa kuwa kupanda kwa gharama hizi kumetokana na Wizara ya Maji iliyokuwa awali ikilipa gharama za uendeshaji kuiachia jukumu hilo Mamlaka ya Maji wilaya ya Maswa ili ijiendeshe yenyewe, ambapo gharama za umeme zimekuwa juu kuliko mapato ya mamlaka. Kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.